Hafla ya ugawaji vyeti kwa madereva waliothibitishwa na mamlaka ya LATRA.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametupa afya na fursa ya kukutana leo kwa mara ya kwanza katika hafla hii muhimu sana ambayo tunawatambua, tunawapongeza na kuwatunuku vyeti madereva 999 waliofanya mitihani na kuthibitishwa baada ya kufaulu kufikia tarehe 31 mwezi Machi mwaka huu. Hiyo ni orodha ambayo tumekuwa nayo na katika ukumbi hii, na hakika sio wote waliofika, lakini tunawatambua, tunawapongeza na tutawatunuku vyeti. Pili, naomba nitoe shukrani za moyoni kwako Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kutenga muda na kukubali mwaliko wetu wa kuja kuwa mgeni rasmi katika hafla hii, na pia tunafahamu una majukumu mengi na muhimu ya kitaifa, lakini umeipa thamani shughuli yetu, ukatenga muda wako, umetoka leo asubuhi Dodoma, umefika hapa. Tunashukuru sana. Hiyo inaonyesha namna gani unathamini jambo hili, na kwa sababu ni sekta yako, tunashukuru kuwa na kiongozi kama wewe ambao unatusaidia na kutuelekeza kila wakati. Tatu, kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi, management na wafanyakazi wote wa LATRA, naomba nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake mahiri na miongozo mizuri ambayo inatusaidia sisi katika kutekeleza majukumu yetu. Na hapa tunaweza hivi kwa sababu miongozo hiyo inapita wizarani kwa Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, akisaidiwa na wewe Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye ndio unasimamia sekta yetu ya uchukuzi, na chini yako watendaji wako Katibu Mkuu Bwana Gabriel Migire na Naibu Katibu Mkuu Dr. Ali Possi. Wote tunawashukuru kwa namna ambavyo wanatuongoza na kutuelekeza. Kwa kweli kazi yetu inakuwa rahisi unapokuwa na viongozi ambao wanakuonyesha njia na unaweza kuifuata ile njia ukafika. Nne, na kwa umuhimu wa kipekee, na nitumie fursa hii kuwapongeza madereva wote ambao wametumia muda wao, wengine wametoka nje ya Dar es Salaam na kuja hapa. Niwapongeze kwanza wote ambao walifanya mitihani, ama ulifaulu au hukufaulu, lakini kitendo cha kwamba uko tayari kufanya mtihani ni nia nzuri sana, niwapongeze sana. Lakini wale ambao wamefanya mitihani hawakufanikiwa wasikate tamaa. Safari ya maisha ndivyo ilivyo, nina hakika kuna jambo wamejifunza katika mitihani hii. Lakini wale ambao wamefaulu leo wanatuwekea historia kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu tangu Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipopitisha sheria ya kuthibitisha madereva kupitia mamlaka yetu, leo tunaandika historia, madereva wa kwanza ambao mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi na mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani, ambao ndio wanatoa leseni hizi kwa madereva, wanashuhudia hafla hii.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ambaye alistahili kuwa pamoja nasi leo, kutokana na majukumu mengi ya kitaifa, amenituma nimwakilishe kama naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi, sekta hii ya uchukuzi. Ninazo salamu zake nyingi kwenu akisema neno hili moja, hongereni sana. Pia naishukuru sana management ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA kwa kunialika kama nilivyokwisha kusema, na katika hafla hii madereva wa vyombo vya moto vinavyotoa huduma ya usafiri na wanaofanya biashara pia na waliofanya mtihani kuthibitishwa na LATRA pamoja na kuzindua mitaala mafunzo ya wahudumu wa vyombo hivyo, na mwenzangu naibu waziri ambaye ni mwenyekiti wetu atafanya jambo hilo. Kwa hakika leo ni siku muhimu sana katika historia ya nchi yetu na hususan sekta ya uchukuzi na mdhibiti LATRA kwa kuweza kutekeleza kifungu cha sheria namba 5 cha kwanza A ya sheria mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini sura ya 413 iliyopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2019 na kanuni zake za usajili wa wahudumu na uthibitishaji wa madereva za mwaka 2020. Historia hii inaandikwa na kundi hili la kwanza. Ninyi ndio mkiwa kundi la kwanza la madereva. Nimeambiwa hapa Mko takribani 999, sio ndani ya ukumbi huu, lakini ambao wamepata haya mafunzo. Ninyi mnawakilisha hao 999. Wengine walitamani wafike, lakini kutokana na majukumu mengine hawajaweza kufika, lakini wana haki ya kupewa pia vyeti hivi. Kwa naamini uongozi mtafanya utaratibu wa kuwatumia vyeti hivi ambavyo vimethibitishwa na mamlaka, na vyeti hivi vitatambulika kitaifa na kimataifa, na hasa kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, yaani soko la pamoja la Mashariki na Kusini mwa Afrika, yaani COMESA, na Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika, yaani SADC. Kwa cheti utakachopewa leo kina hadhi ya kuwa dereva uliyefuzu kuendesha magari Afrika Mashariki, Kusini mwa Afrika SADC na COMESA. Maana yake ni cheti cha kiwango cha juu kuliko ulivyokuwa kabla.
Sababu mmeona miezi michache iliyopita mkuu wa jeshi la polisi nchini aliamua kufuta kabisa moja ya vitengo vilivyokuwa vinawapa leseni madereva pale makao makuu ya jeshi la polisi, kwa sababu pamoja na kuwa madereva wazuri waliopita vyuoni, lakini wapo wengine walipita wanakojua, lakini wakajikuta wana leseni. Sasa ajali zinapatikana, watu wanapoteza maisha. Amesema vizuri sana Mheshimiwa Naibu Waziri wakati wa hotuba yake, na mimi huwa nawaambia kwenye risala zangu mara kadhaa, hususan baada ya vikao vya Baraza la Taifa Usalama Barabarani, haipendezi kila leo tunamsikia Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan akituma salamu za pole kwa wakuu wa mikoa zilikotokea ajali. Tena ajali nyingine imeambiwa 70%, asilimia zaidi ya 70 ya ajali ni makosa ya kibinadamu. Na binadamu wenyewe ndio ninyi mliokabidhiwa dhamana ya kubeba roho za watu 60, 50 na kadhalika. Sasa wakati tunachukua hatua, fungia basi. Lakini hili basi kwani si linaendeshwa na mtu? Si ndio? Basi lenyewe litajiongeza spidi zipite zile mlizoruhusiwa. Si kuna mtu hapa? Sasa sijui CPS Law na Mheshimiwa Naibu Waziri, katika haya tumezingatia maadili ya madereva wawe wenye weledi.
Tuliandaa mwongozo wa mafunzo kwa ajili ya wahudumu, na mwongozo huo sasa ndio umetumika kuandaa hii mitaala, na mitaala hii imeandaliwa na vyuo viwili mpaka sasa hivi. Ni chuo cha NIT na chuo cha biashara kwa maana CBE. Chuo cha VETA kwa kwenye mchakato wa maandalizi, naamini wakishakuwa tayari labda tunaweza kuwa na hafla kama hii baadaye tukazindua tena au tuendelea baada ya kuwa tumezindua hii miwili ambayo iko tayari. Na hapa nichukue fursa kuwapongeza NIT na CBE kwa kuitikia maombi yetu na kuwa na utayari wa kuandaa hii mitaala ambayo sasa inaenda kuzinduliwa leo.
Baada ya hotuba za ufunguzi, kulifuatiwa na hafla fupi ya uzinduzi wa mitaala ya mafunzo kwa wahudumu wa vyombo vya usafiri wa kibiashara ulioweza kufunguliwa na Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Jumanne Sagini.
Haya, naona anapata maelezo mafupi kisha anakabidhiwa picha. Tafadhali makofi basi jamani. Jamani, inapendeza, inapendeza. Asante sana, asante sana, tunashukuru kwa tukio hilo.
Unaitwa Fred Vendelin Mkenda, ni dereva kutoka kampuni ya Rekioil Trans. Nimefurahi sana siku ya leo kupata cheti hiki kwa sababu ni moja kwa moja nimeingia katika historia.
Imeingia katika historia ya Tanzania kwa sababu ni mara ya kwanza LATRA au serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa cheti kama hiki. Na sifa mojawapo ambayo nimefurahia kwamba sasa mimi nitakuwa ni international driver. Kwa nini itakuwa international driver? Kwa sababu tayari nitakuwa katika nchi za SADC, nchi za COMESA, East Africa and Central Africa and South Africa. Tatambulika kutokana na cheti hiki. Kwa hiyo nimefurahi sana na nawashauri madereva wenzangu basi waweze kufika LATRA, waweze kupata mafunzo haya ili kusudi yaweze kuwasaidia na kuwatambulisha kuwa wao ni madereva mahiri. Asante sana LATRA, asante sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuligundua hili.
Majina naitwa Miriam Phineas Mchunga, ni dereva. Udereva wangu sio wa mchongo, bali ni dereva niliyotoka shule, niliyoingia shule from the beginning na cheti kuanzia basic driving. Nimesoma PSV kuendesha abiria hadi ngazi kubwa ya class C ya madereva. Nina cheti cha BRT cha mwendo kasi ambacho kinaniwezesha kuendesha magari ya mwendo kasi. Pia nina cheti kama mnachokiona cha LATRA. Kuwa dereva, kupata cheti cha LATRA hiki ina maana kwamba nimefuzu viwango vyote vya udereva kwa Tanzania hadi nimepata cha LATRA ambacho hiki kinaniwezesha mimi kuendesha SADC na kuendesha nchi zote za COMESA. Kwa hiyo jamani, wanawake wenzangu na wasi, fursa bado ipo hasa kwenye udereva, kwa sababu hii kazi ya udereva ilionekana kama ni kazi ya wanaume tulivyoaminika, ilivyoaminika huko nyuma kwamba ni kazi ya wanaume, wanawake hawawezi. Wanawake wenzangu, hii ni kazi kama ilivyo kazi nyingine, kama vile mwanamke yote anapoamka kwenda ofisini, na hii udereva ni magari tunayoendesha ndio ofisi zetu. Hasa kwa sisi tunaoendesha kama magari ya abiria, mimi ile ndio ofisi yangu. Kwa hiyo wanawake tusijiweke nyuma kwa kujiona kwa kinyonge, kwa kuona hizi kazi ni za wanaume, hizi kazi ni za kwetu wote, na fursa bado ipo. Karibuni, tunawakaribisha katika tasnia hii ya udereva, bado fursa ni nyingi. Karibuni sana. Mimi leo najivunia kuwa dereva wa East Africa na kuendelea huko mbele. Karibuni sana.
Majina naitwa Mwemezi Ruta Bandio, ni mkazi wa jiji la Dar es Salaam. Mahali pangu pa kazi ni kampuni ya Ruvuma Coal. Mimi ni kama dereva, natumika pale kama dereva. Siku ya leo nimekuja mahali hapa katika ofisi za LATRA kwa ajili ya kuweza kupokea cheti changu cha ushindi. Binafsi yangu najisikia amani sana na furaha sana kwa kutunikiwa cheti hiki, maana nimejisajili na LATRA na vile vile nikaweza kufanya mtihani nikaufaulu. Sasa cheti changu ndo hiki hapa ambacho ni cheti changu cha ushindi. Alafu vile vile ninao wito kwa madereva wengine ambao bado hawajaitikia wito huu, naomba wakaweze kujisajili pia pamoja na kuweza kufanya mitihani hii. Ni kukumbushana kwa sababu hakuna kitu kigeni. Mambo mengi sana tumekutana nayo barabarani, alafu tumekutana nayo vyuoni, maana mimi nimepita NIT, nimepita VETA. Ni mambo tu ya kawaida. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Idi Jumanne Temba, ni dereva ambaye nimehitimu mafunzo yangu ya udereva chuo cha NIT na chuo cha VETA Moshi. Ni dereva wa mabasi pamoja na maroli. Leo nimepokea cheti changu cha LATRA kwamba nimefuzu mafunzo ya udereva kikamilifu na nimekuwa dereva professional wa nchi za East Africa Mashariki pamoja na SADC. Kwa hiyo nashukuru, na pia vile vile nashukuru TV yetu CHAWAMATA kutufikia katika hafla yetu hii ya kupata vyeti, kwa sababu nao CHAWAMATA wanatusaidia sana katika swala la kupata ajira na ushuhuda wa watu kadhaa kadhaa ambao wamepata ajira katika chama cha CHAWAMATA. Kwa hiyo mimi nashauri tu watu wajiunge na chama, kwa sababu vyama saa nyingine vinasaidia katika mambo mengi, mambo ya kupata ajira pamoja na mambo mengine ya kisheria. Kwa hiyo CHAWAMATA mimi nawakubali na nawaheshimu, kwa sababu ndio maana wamefika leo hapa na sisi kuungana na sisi katika furaha hii ya kupokea vyeti vyetu vya ushindi.
Kutoka.
Naitwa Amor Said Case, ni dereva kutokea kampuni ya Saratoga Investment Company. Na furaha kubwa sana leo ya kupata cheti changu ambacho nimeenda kufanya mtihani nikafaulu, nimepatiwa cheti leo. Kwa hiyo kwa madereva wenzangu na wasii msogee pale LATRA headquarter ukafanya mtihani wako, utakabidhiwa cheti kama nilivyopata mimi.